Bana, kuna ile nyimbo unaisikiaga inaimbwaga, anaupiga mwingi mnyama, mnyama wa kimataifa, mnyama mnyama.
Nyama tari
Unajua eh? Bana, sasa taarifa njema kufikia ni kwamba mnyama tayari ameshamaliza sajili zote 12 za wachezaji wa kimataifa. Hivyo sasa mnyama anasubiri muoneshane kazi uwanjani na si maneno tena. Mnyama anakwambia mateso sasa basi, ubaya ubwela. Tafsiri sahihi ya neno hilo la Kibantu kwamba ubaya umerejea, ubaya umerudi. David KAMPISTA, we Mbantu? Ubaya ubwela, yes, ndio maana yake.
Ubaya umerudi tena. Na mimi naenda nayo, afu ngoma imeenda mjini.
Yeah, na imetrend sana.
Yani Simba basi sema mi maua yake Ahmed.
Ahmed Ally. Yeah, bonge moja la content creator.
Ahmed bana, hizi salamu zikufikie bana.
Ndio. Yeah, ni kweli.
Unafanya kitu kizuri sana.
Bora mno.
Moja ya mtu ambaye binafsi ingekuwa kama unavaa viatu vyake, unapata picha namna ambavyo anatengeneza vitu, of course.
Timu inakwenda na yeye anavyokwenda. Hatari.
Yani ni mtu ambaye anabuni, yani achoshi.
Yes.
Yani Ahmed anafanya kazi nzuri sana.
Ndio. Sawa.
Ubaya ubwela umeenda.
Ubaya ubwela. Hivyo ndivyo ambavyo Ahmed Ally amefanya kitu bora sana. Lakini hapa mimi na David KAMPISTA tutakwenda kutazama squad yote ya wachezaji 12 wa kimataifa ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tutakusomea majina yao, lakini pia utakwenda kuwafahamu kiundani, na KAMPISTA atatia maneno yake namna ambavyo wachezaji hao watakwenda kufanya kitu kikubwa kunako ligi kuu ya soka Tanzania bara, kombe la shirikisho, lakini pia na mashindano yote ambayo Simba watakwenda kushiriki. Bana, sajili zote ambazo Simba zimekamilika, yuko Jean Ahoua
Jean
Jean Ahoua miaka 22, bado mdogo sana.
Awa. Mkata upepo huyo.
Yes, lakini yuko Deborah Fernandez, pia naye kijana miaka 24.
Ahmed anasema Debra Fernandez, sio Debra, Debra, Debra.
Debra Fernandez, sio Deborah, lakini inaandikwa Deborah, Debra Fernandez miaka 24. Yuko Steven Mukwala, naye pia
Mkwala. Unaambia akipiga kichwa tu wa ndani.
damchanga na miaka 24.
Chini.
Lakini yuko Augustin Okejepha,
Kiungo kutoka Nigeria.
bwana mdogo mno miaka 20 huyu. Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Lakini pia yuko Valentin Nouma,
Valentin Nouma 24 hiyo.
naye ni kijana mdogo miaka 24. Alafu yuko
Joshua Mutale.
Joshua Mutale miaka 22. Alafu yuko pia Chamu, yes, bwana Chamu naye kijana huyu miaka 27.
Afu kuna Chamu Kalabok 27.
Yuko Omari Omari, umeelewa vizuri eh?
Yes, yes.
Yuko Valentine Mashaka,
Mashaka, Valentino Mashaka. Okay.
yuko Abdul Hamza, yuko Kevin Kijili, Awesu Awesu pamoja na Yusuf Kagoma.
Hamza, Kevin Kijili, Yusuf Kagoma.
Sasa hawa juu ni wachezaji wa kimataifa.
Kuna kigeni na nje kutoka nje ya mataifa ya Tanzania.
Yes. Yes. Mwisho kwa Joshua Mutale pale tuliwasoma, na hao ndio wameongeza nguvu kwenye kikosi. Bana, hawa wachezaji wote ambao tumewasoma ndio wamekamilisha usajili wa Simba msimu huu, na wengine wamekuja kuchukua nafasi ya wachezaji wa kimataifa, kwa maana sasa Simba wamemaliza usajili na wameshaenda pre-season. Unaona vizuri eh? Hii sajili ambayo imefanyika na Simba itakwenda kushtua ama ni sajili ya kawaida? Mtazamo wako tu kidogo.
Kuna mawili inaweza kutushtua kwa kufanya vizuri, yani timu ikatiki haraka.
Yes.
Ikitiki haraka itatushtua, lakini itakuwa ni majibu kwamba scouting yao ilikuwa ni bora sana na wamekuwa na bahati hiyo. Sayansi ya mpira hairuhusu usajili mkubwa kiasi hicho ukatiki ndani ya muda mfupi.
Yeah. Yeah. Ndio.
Sayansi ya mpira haisemi hivyo.
Yes.
Lakini kwenye football inawezekana, mara kadhaa huwa zinatokea.
Okay. Ndio.
Hilo mosi. Lakini pili, wanahitaji muda. Sasa shida ni kwamba timu hizi zinakuwa na mahitaji ya haraka, yani watu wanategemea pap pap imeji. Sasa pressure hiyo ya mahitaji ya mashabiki inaweza ikawa ndio kikwazo namba moja, iwapo itashindwa kutokea hicho nilichosema kwamba ambacho kinakinzana sayansi ya mpira.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo nadhani wamesajili wachezaji wengi na naamini watu waliokuwa nyuma ya pazia kwenye hili zoezi la usajili wamefanya kazi kubwa, kwa sababu wanajua changamoto ambazo wamezipitia.
Yeah. Yes.
So naamini pia hata wao watakuwa wanaishi kwenye hicho ambacho nakifikiria mimi kwamba hawatakuwa na shinikizo hilo, labda litoke nje, lakini kwa sababu ya experience walionao kina Magoli na wengine kina Mohamed Dewji, I think watakuwa wanafahamu kwa sababu watakuwa na madirisha. Mimi naamini kwa bila Simba ambayo yeye ubaya ubwela, Simba itapatikana baada ya dirisha moja zaidi.
Yes.
Yaani baada ya dirisha hili Litakuja dirisha jingine dogo la usajili, kwa sababu mimi siamini kama wote wanaweza kukliki, wachache sana, siamini kama kuna wote yani wote wakatiki moja kwa moja.
Yeah. Wanaingia kwenye mfumo kwa pamoja.
Kuna wengine watachemka hivyo. Kwa hiyo watahitaji dirisha jingine la kuboresha, ndio timu itapatikana nzuri.
Okay.
Yeah. Lakini bado nakuacha na swali. Kibu Dennis yuko wapi?
Bana, na taarifa hizo zimekuwa za kushtua sana.
Yuko wapi?
Watu wanajiuliza aliongezewa mkataba, akapewa anachokitaka, lakini alisafiri, inasemekana yuko Marekani anakula bata.
Winga ya taifa Marekani. Ndio timu inavyotakiwa kuwa hivi.
Hapana.
Wenzao wako wapi?
Hebu kuna nini hapa kabisa?
Na ndio nakuuliza mimi na wewe tunaenda kwenye nyuma ya pazia hii. Wewe umempa mchezaji mkataba, umempa sijui milioni ngapi, kile anachokitaka.
Kila anachokitaka umempa.
Tena mchezaji wa Kitanzania. Timu imesajili wachezaji namna hiyo. Huyu mchezaji mpaka sasa hivi yuko likizo.
Ya, njoo mtengeneze chemistry na wenzio.
Pre-season imekwisha kuanza. Mna mechi tarehe 8 hapo dabi. Alafu yule ndo mkandaji mnamjua. Wewe mimi kama wewe ndo kiongozi wa timu, hatua gani mnazichukua nyinyi?
Ameanza kuvimba eh?
Sasa hilo mimi sijui. Kama mjamuingizia mzigo wake, hilo jambo jingine. Kama hujamuingizia mzigo wake, hilo jambo jingine.
Bwana, unaweza ukamweka kwenye makaratasi kwamba anavimba, anajisikia Kibu, kumbe wewe tatizo limeanzia kwako, umemwekea mzigo.
Msije mkamweka kwenye makaratasi tu hapo. Kumbe wewe umetimiza jukumu lako. Mzigo umeweka. Kama umeweka, viongozi kwa nini wamemwacha mpaka sasa hivi pre-season wiki ya pili?
Na kama mwekea mzigo, ni Kariakoo tunawajua, mngelalamika.
Yaani Kibu aisumbue Simba. Kibu anaisumbua Simba.
Maandiko yasingetosha.
Kibu hakuisumbua Simba.
Wazee
Hayo una dabi ambayo huyu ndo mkandaji mzuri sana kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo.
Bana,
Unamwachaje umeona wenzao wale? Wenzao Chama, sijui Azizi, sijui ni muda umefika please kambini kap wote.
timu nzima imeenea.
Hakuna lebe, umesikia amebaki hata mmoja?
Hapana.
Lini? Yupi? Nani umemsikia? Haya Kibu yuko. Haya Israel Mwenda yuko.
Israel Patrick Mwenda naye ameongezewa mkataba huyo,
Wewe una taarifa yake yote? Mimi nakuuliza wewe sasa, au kaulize, nenda kamuulize ubaya ubwela vipi huu?
lakini
Ubaya ubwela sawa. Sasa mbona hawa hatujui ubaya ubwela wa Israel?
na ukiachana na ubaya ubwela wa Mwenda na pamoja na nani Kibu Dennis, kuna taarifa pia za wachezaji ambao nao wamesajiliwa, lakini kuna changamoto pia, akiwemo ndugu yetu wa KMC yule, akiwemo pia bwana mdogo wa Coastal Union.
Awesu ameondoka lakini ameenda. Yes, ndio nasema kwamba ubaya Simba ni ubaya ubwela kweli, lakini kuna vitu havijakaa.
Hatari. Tutamaliza.
Nimepokea simu ya ubaya ubwela kaka. Naondoka, namalizana nayo.
Malizana nao. Bwana, ni hatari kweli kweli, ubaya ubwela, hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo, lakini tukutane tena muda na wakati mwingine. Usisahau pia tunapewa nguvu na Tannice, kampuni bora kitanzania inayozalisha na kusambaza portable nzuri kwa gharama nafuu mno. Fika maeneo ya Mabibo Hostel, stendi hapo. Ukifika tu kama unatokea Buguruni upande wako wa kushoto, ukishuka nyuma ya stendi kuna kiwanda. Kama unatokea maeneo ya Ubungo, ukishuka pale Mabibo Hostel unavuka barabara upande wako wa kulia inakuwa ndipo ambapo inapatikana ofisi nzuri mno ya Tan Nice. Mimi naitwa Nicholas John. David KAMPISTA amezungumza mengi. Nyuma ya kamera yuko Brian James, alafu mbali kule yuko mhalili mwenyewe Gadlisen Muro. Kwa heri.